Biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kalan'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun walladhina kadhabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin. Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinnah in huwa illa nadhirun mubin. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Man yudlilillahu fala hadiya lahu wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tihim illa baghtah yas'alunaka ka'annaka hafiyyun 'anha qul innama 'ilmuha 'inda Allahi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha'a Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma sha'a Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. 188. Nafikiri tuweke lengo hapa. Kama tutatumia muda mfupi sawa, kama tutatumia muda mrefu sawa. Ni bora tuweke lengo linaloeleweka hilo. Aya 179 mpaka 188, aya 9 hizo. Aya 179 ya Suratul Araf, sura ya 7 kwa mpangilio wa Qur'an. Walaqad dhara'na li jahannama, na kweli hakika tumeandaa kwa ajili ya jahannam kathira minal jini wal insi, wengi katika majini na binadamu. Dharaa ni kuliweka jambo, kulipandikiza, kuliandaa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kaiandaa jahannam kwa ajili ya wengi katika watu na majini, kwa sababu imeonekana kuwa uasi ni mkubwa kuliko utii, na ndivyo uzoefu unavyoonyesha. Wanaopenda kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu ni wengi kuliko wanaopenda kuitii sheria ya Mwenyezi Mungu. Hata ukiwawekea watu wakawa wanawalinda, bado wataendelea kuzivunja sheria za Mwenyezi Mungu. Kwanza hao wanaowalinda wenyewe watakuwa ni wavunjaji pia wa sheria. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema tumeiandaa jahannam kwa wengi katika majini na watu, kwa sababu hawaitii sheria ya Mwenyezi Mungu katika ibada na katika maisha. Lahum qulubun, wanazo nyoyo za ufahamu. La yafqahuna biha, hawafahamu kwa nyoyo hizo, hawatumii maarifa yao waliopewa na Mwenyezi Mungu katika kujiongeza wakafahamu Mwenyezi Mungu anataka nini. Wanapenda sana kujipa uhuru katika jambo ambalo si mali yao. Ya binadamu lile analokatazwa ndo anapenda kulifanya, na lile analoamrishwa ndo anapenda kuliacha kwa tabia yake, kwa sababu ule ujuaji. Ulimwengu huu si wetu sisi, tumezaliwa tumeukuta na tunaondoka tunauacha. Nani aliyeumba ardhi? Sisi ardhi tumeikuta. Kila mtu atakayemuuliza atakwambia ardhi nimeikuta, anga nimelikuta. Sisi tumefanya harakati mbili tatu hapa za kujenga nyumba, barabara, sijui kufanya hivi, lakini vitu vyote vya msingi tumevikuta hapa hapa duniani. Hakuna aliyevitengeneza. Kama wewe unasema una kabati, mbao umeipata wapi? Sio kwenye mti. Miti umeikuta. Hata kama ulipanda mti, mbegu uliipata wapi? Kila kitu unachodai wewe umefanya. Kama ni tofali, saruji umeikuta, udongo umeukuta, mchanga umeukuta, maji umeyakuta, mawe umeyakuta. Hicho chakula unachoringia wewe pia umekikuta.
Kwa hivyo ulimwengu si wetu, una mwenyewe na mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Tunautumia kwa ruhusa yake, tunautumia kwa maarifa aliyotupa. Havipi tena tutambe? Watu wana akili lakini wasitumie akili zao vizuri. Lahum qulubun, wanazo nyoyo, la yafqahuna biha, hawana ufahamu, hawajengi ufahamu kwa nyoyo hizo, hawafahamu. Walahum ayunun, na wanayo macho, la yubsiruna biha, hawatazami, hawaoni kwa macho hayo mambo. Yaani wanayaona mambo hivyo yalivyo, lakini hawayaoni katika jicho la mazingatio. Wewe unamuona mnyama mkubwa kuliko wewe, ngamia, twiga, tembo, ana nguvu kuliko wewe, lakini hata siku moja hajafikiria kuvaa suruali, hata siku moja hajafikiria kuvaa chupi, hata siku moja hajafikiria kuvaa nepi, na ana viungo vya kutisha kuliko vyako vinavyostahili kufunikwa. Hajafikiria hata kuvaa gunia. Wewe kiumbe mdogo tu takataka, lakini umejua uvae nguo gani, ujistiri vipi. Huu ni kama ni heshima kubwa hiyo. Hatuwezi kutamba katika hii dunia, lazima tuwe wanyenyekevu, lazima tumtii Mwenyezi Mungu. Katupa mamlaka kubwa, na ukitutizama sisi wenyewe ni vidubana vidogo tu. Unajua kama binadamu akianguka chini, tembo akiamua kumkanyaga, utumbo wote utatoka nje. Lakini tembo yule mkanyageni watu 10, akijitutumua nyote mmeanguka, naye ananyanyuka na kwenda zake. Kwa hivyo sisi ni viumbe wadogo sana katika hii dunia. Mamba anatutisha kwenye mto, papa anatutisha baharini, hata nyoka anatutisha tu kwenye msitu. Nge tu, kiinge hichi kila kutisha, unaweza kukimbia. Mbwa tu akichechamaa, paka akichechamaa anakutisha. Kuna wengine wanafukuzwa na kuku. Kuku akiwa na vifaranga tu anakuwa mkali, anakufukuza na unakimbia, unatimka mbio na viatu unaviacha. Sasa ubabe wa nini? Lazima tuna mazingatio katika hii dunia. Walahum ayunun, na wanayo macho, la yubsiruna biha, hawaoni kwa macho hayo, hawatazami mambo kwa kuzingatia, yanapita tu. Walahum adhanun, na wanayo masikio. Adhanun, masikio. Nasisitiza adhanun, alifu ile inavutwa, hamza inavutwa na alifu, a ndio ilivyoandikwa adhanun, ndio masikio. Usije ukaikata ile alifu kasema adhan. Ukisema adhan itakuwa ndio hiyo adhana tunaoadhini sehemu msikitini, tangazo. Adhan, masikio. Lugha hizi kwenye mambo ya kutamka tamka haya, eh? Adhan, hebu tuseme sote adhan, hayo ndio masikio. Halafu tukaa tuseme adhan, hiyo ndio adhana au tangazo. Adhan ni adhana au tangazo. Adhan ni masikio. Wa adhanu min Allahi yawm alhajj alakbar anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasul. Adhanun ni tangazo, ikiwemo hii adhana, maana inatutangazia sala adhan, lakini adhan ni masikio. Padogo hapo lakini parefu, eh? Kwa hivyo anasema walahum adhanun, na wanayo masikio, la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo mambo ya kuyazingatia. Sio kwamba ni viziwi hawa hawasikii sauti au maneno, hawasikilizi kwa kuzingatia. Mawaidha yanatolewa, maelezo, mifano, sijui nini, yanapita huku yakitoka huku, hawana kitu cha kuzingatia. Ulaika, watu hao, kal an'ami, kama wanyama fugwa. An'am hasa katika matumizi ya Kiarabu fasaha ni wanyama wanaofugwa: ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, Lakini wako wengine wanachukulia tu kama wanyama. Ukisema kama wanyama, wanyama ni wengi. Nakatolea mfano zaidi wanyama fugwa, kwa sababu ndio ambao wapo ndani ya jamii. Wale wengine wanapatikana maporini huko. Kwa hivyo tunazingatia zaidi kwa kuwaona ng'ombe, mbuzi, ngamia na kondoo. Ndio akataja an'am. Lakini hili ndio lina maneno kidogo. Kwa sababu kwa mfano ikifika kwenye Idi ya mfungo tatu, sheria ya kuchinja uchinje katika an'am. Yaani uchinje ngamia au uchinje ng'ombe au uchinje mbuzi au uchinje kondoo. Na kule kwenye hija hali kadhalika. Uchinjaji ni wa wanyama namna nne tu: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kwa tafsiri ya neno an'am ni wale wanyama ambao wanafugwa katika jamii. Lakini kidogo katika madhehebu ya Abu Hanifa yeye kasema an'am ni wanyama wote ambao halali kula tu nyama zao. Kwa hivyo ukichinja paa, ukichinja twiga, ukichinja bata mzinga, yeye kachukua hawa nao ni an'am. Lakini walio wengi wanazuoni jamhur wamesema hapana, an'am ni wale nilikutajieni: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ulaika kalan'ami, basi hao ni kama wanyama fugwa tu. Bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi. Afadhali ya hao wanyama fugwa, kwa sababu Mungu hakuwapa maarifa. Hawalaumiwi kama hawajatumia maarifa. Huwezi kumuona ng'ombe kanya barabarani alafu ukasema wewe ng'ombe namna gani? Hujui kama hapa ni barabarani bwana, unakunywa unaharibu barabara. Unaweza kumkataza au kumshauri jambo hilo? Hajapewa maarifa. Lakini ukimkuta binadamu anafanya hivyo, una haki ya kumkataza. Sasa hawa bal hum adall, hawa waliopotoka wamepotoka zaidi kuliko hata wanyama, kwa sababu walipewa maarifa ya kuzingatia na kuacha baadhi ya mambo fulani na kutekeleza mambo fulani, hawakufuata akili zao. Afadhali ya wale ambao hawakupewa akili hawalaumiki. Ndio maana akasema bal hum adall. Na hii bal siku zote inaonesha lile la mbele linazidi kuliko lile la mwanzo, ndio desturi yake. Kama tunazungumzia wingi, lile la mbele litakuwa linazidi kuliko lile la mwanzo, na kama tunazungumzia uchache, basi lile la mbele linazungumzia uchache zaidi kuliko lile la mwenzake. Ile bal kazi yake kuachana na ile lilotangulia kwa kujenga hoja katika lifuatalo, kwa kulizidi kwa wingi au kulizidi kwa upungufu kadri itakavyokuwa. Bal hum adall, bali wao au lakini wao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafiluna, hao ndio watu walioghafilika, hawajashtuka bado, hawajatanabahi bado, wako kwenye mghafiliko, wamepumbaa, hawajatumia vyema akili zao. Hiyo ndio aya 179 ya Surat Al-A'raf. Aya ya 180, walillahi al-asmaul husna, na ni ya Mwenyezi Mungu majina mazuri mazuri. Walillahi, na ni ya Mwenyezi Mungu, al-asma'u majina, al-husna mazuri mazuri. Kwa sababu husna ni sifa ya asma na asma ni jamu, majina. Wal husna yatakuwa mazuri mazuri, na ni ya Mwenyezi Mungu majina mazuri mazuri. Mwenyezi Mungu hana majina mabaya, majina ya Mwenyezi Mungu yote ni mazuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, na Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Majina ya Mwenyezi Mungu ni mazuri mazuri, beautiful names. Hana majina mabaya Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa pili pia inatudokeza kwamba ni vyema na sisi tupeane majina mazuri, hata kama unataka kutengeneza umaarufu au utani basi usitengeneze jina baya. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani, kwa jina la utani roho ya korosho. Umenifahamu eh?
Au mimi naitwa fulani lakini kwa jina la Malenga naitwa Chuma Hamegwa. Au mimi bwana niko kwenye kikundi kinaitwa Ubaya Ubaya. Kidini si vizuri kuchukua title au vitambulisho, anwani vyenye kukera majina yake. Mbwai mbwai tu kama anavyosema Mdigo, ubaya ubaya tu, eh? Na mambo kama hayo hapana. Mwenyezi Mungu ni majina yake ni mazuri, fad'uhu biha, basi mwiteni kwa majina hayo au muombeni kwa majina hayo. Hii fad'uhu inaweza kuwa maana yake muiteni kwa majina hayo au muombeni kwa majina hayo, zote mbili zinakuja. Kwa Mungu aombwe kwa majina yake mazuri mazuri. Huwezi kusema na kuomba wewe mnyima riziki leo usininyime kama ulivyoninyima jana, hiyo itakuwa si dua. Na kuomba ewe mtu wa riziki, kwa hikma zako jana ulinikosesha, lakini naomba kwa hikma zako vile vile leo unipe. Unaona ile namna yake ya kuomba iwe ni namna ya kusifu na kubembeleza, sio namna ya kuponda na kulalamika. Mola wangu we, usiku umekaa watu wote mtaa huu wamejenga nyumba zao shati ya bati, mimi mpaka leo yangu mimi ni makuti. Ah, namna gani bwana unaniachia namna hii, kesho nataka unipe bati. Hiyo humuombi Mungu, unalalamika. Aombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake mazuri mazuri na kwa taratibu zilizo nzuri. Wadharu alladhina, na waacheni wale ambao yulhiduna, wanakanusha fi asmaihi, katika majina yake Mwenyezi Mungu, wanayakanusha majina yake, achaneni nao hao. Hapa pana maana ndani ya ndani kidogo. Wakati ule Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza Uislamu, alikutana na changamoto ya watu kukataa majina ya Mwenyezi Mungu. Kisa Mwenyezi Mungu huwa Razaku, wasema Mungu atoe riziki bwana, riziki ni ujanja wetu. Al-Alimu, mjuzi wa kila kitu, asema hajui vitu vyote bwana, vingine havijui we. Zile sifa za Mwenyezi Mungu na majina ya Mwenyezi Mungu mengine hawayataki, wanayakanusha. Sasa Mwenyezi Mungu asema achaneni nao hawa wanaokanusha majina ya Mwenyezi Mungu. Na pia iko maana ya pili inayozungumzwa na wanazuoni katika neno hili, wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, kwamba wale wanaosema hayupo Mungu wanakataa jina tu, hawakatai uhalisia. Mungu hakanushiki. Hata ukisema hayupo, yupo. Ni kama kusema mie sina mama. Huna mama, umekuja vipi hapa duniani? Au haya mambo ya kugombana haya, mke wako kakukasema mama mie sina mke. Huna mke vipi maana? Maka unakusudia zile tabia zake hazikuridhishi. Au darasani wanafunzi wamekuwa wakorofi, sema hapa hatuna wanafunzi sisi. Hamna wanafunzi maana yake nini? Kwamba tulivyotarajia tu wanafunzi wenye nidhamu, wenye kusoma vizuri, hawa hawana adabu. Hata mambo ya ushindani sema nyie hamna timu leo, tutafungwa goli mbili, nyie hamna timu, nyie mna timu nyie. Sasa wale walioingia uwanjani nani kama si timu wakafungwa zile goli mbili? Sasa hamna timu. Manake unakusudia hamna timu yenye uwezo wa kushinda. Kwa hivyo watu wanasema hakuna Mungu, hakuna Mungu, manake wao tu hawamtaki, lakini yupo. Wengine anafika mahala anapata shida, asema hey, kwa shida hizi huyu Mungu yupo kweli huyu? Mbona ananiacha anapata shida namna hii? Anaanza kutia shaka. Ni kufuru hiyo. Lakini bure tu, hata ukimkanusha Mwenyezi Mungu umekanusha lile jina tu. Kuna kipindi hapa tulikuwa tuna hali mbaya ya kisiasa Zanzibar hapa miaka ile ya 95. Kuna watu fulani wakasema nchi haina rais bwana. Lakini rais alikuwepo. Hawamtaki wao tu. So ukisema hakuna rais na wakati rais yupo, itabaki ni maneno yako tu ya kukanusha. Lakini rais yupo na akawakamata na akawaingiza ndani wengine jela. Sasa kama ingekuwa hayupo angewakamata vipi?
Lakini ule ubishi, tumefahamiana, kule kushindana tu. Kwa hivyo wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, waacheni wale ambao wanakanusha katika majina yake tu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo, hata wakiyakataa majina yake bure tu. Sayuzauna, watalipwa makanu ya'maluna, waliokuwa wakiyafanya. Watalipwa waliokuwa wakiyafanya katika dunia hii, na hapo ndo watakapoumia. Umekanusha alafu umemkuta alafu akakulipa. Ni afadhali ungeamini yupo ukatamka kuwa yupo alafu ukamkuta, pengine angekuhurumia. Kuamini kuwa jambo halipo halafu likawa lipo kunaumiza zaidi kuliko kuamini kuwa lipo halafu likawa halipo. Ngoja nikupe mfano mmoja mkubwa sana wa kijitu kizima. Mtu akiwa anaambiwa na rafiki zake au ndugu zake, bwana, yule mke wako mtizame vizuri, naona kama kidogo kule kazini ana mwanamme. Ukasema amna lolote, hakuna mwanamme, mimi ndo mie tu, ana mwanamme huyo. Ukajiaminisha hivyo, siku ukimfumania unaweza ukafa ndugu yangu kwa pressure. Pindi. Kwa sababu uliamini jambo halipo alafu likawa kinyume chake. Ungeambiwa alafu ukaamini ukafuatilia alafu ukakuta uongo, huumii, utajipongeza. Wanamzulia tu. Kwa hiyo katika kuamini, ukiamini kitu hakipo alafu ukaenda ukakikuta kipo, unaumia zaidi kuliko kuamini kipo ukaenda ukakikuta hakipo. Wataumia sana wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu, kwa sababu sayuzauna ma kanu yamaluna, watalipwa waliokuwa wakiyafanya na wao walimkanusha, wataumia vibaya sana. Kumbe yupo. Haya, na orodha ya mambo ndio hiyo. Ikiwa pana switch imekaa vibaya vibaya pale, mawaya yanatokeza, ukaamini kuwa ina umeme ile, unaweza ukarushwa. Alafu akaja fundi na testa akapima akasema hapana umeme hapa, wamedisconnect kule. Sina fuyo. Kuliko kuamini kuwa pale hapana umeme ukapeleka mkono ikiwa upo, si umeshaumia. Kwa hivyo ni afadhali kuchukua tahadhari ya kusema kitu kipo upate salama kuliko kusema kitu hakipo. Wa mimman khalaqna, na miongoni mwa tuliowaumba, ummatun, uko umma, yahduna bilhaqi, unaongoza watu kwa haki. Ndani ya hawa viumbe liko kundi linaloongoza wenzao kwa haki. Wabihi, na kwa hiyo haki, yaadiluna, wanafanya usawa, wanatenda uadilifu. Si watu wote wanaotenda haki duniani, lakini wapo katika viumbe Mwenyezi Mungu wanaotenda haki. Wa mimman khalaqna, nairudia, na miongoni mwa tuliowaumba, ummatun, upo umma, ni kikundi cha watu. Ndio kule tukasema waltakum minkum umma yahduna bilhaqi, wanaongoza kwa haki, wanaongoza kwa ukweli. Wabihi, na kwa hiyo haki, yaadiluna, wanahukumu, wanatenda, wanafanya uadilifu kwa hiyo haki. Wapo, na Mwenyezi Mungu anawasifu watu namna hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao muda wote. Walladhina kadhabu biayatina, na wale waliozikanusha aya zetu wakasema uongo mtupu, haya si maneno ya Mungu, na hata kama kayasema hatuyataki, uongo haya. Sanastadrijuhum, tutawachukua pole pole, tutawachukua pole pole. Istidraj maana yake kuwapeleka kwa hatua, daraja kwa daraja, tunawavuta kidogo kidogo kama ndoo ndani ya kisima, unaipandisha pole. Ukifanya vishindo utayamwaga yale maji yaliyomo, kidogo kidogo, taratibu.
Sanastadrijuhum, tutawachukua polepole, tutakwenda nao kwa hatua kidogo kidogo. Min haithu, kwa namna ambayo la ya'lamuna, wao hawajui kama wanachukuliwa, wanajiona wamo tu. Alikuwa kijana na nguvu, sasa zinapungua, sasa anakuwa mzee, anadhofika, kidogo kidogo. Hatuna haraka nao. Na Mwenyezi Mungu haleti maangamizi mpaka jambo limepita viwango sana. Lakini kama linafanywa katika viwango vya kawaida, hata kama ni kosa, anakwenda nalo polepole mpaka linakwisha. Ndio utaratibu wake. Kuleta janga ni kwamba sasa jambo limepitiliza viwango. Sasa nasema walladhina kadhabu biayatina, na wale waliozikadhibisha aya zetu kuziita uongo, sanastadrijuhum, tutawachukua hatua kwa hatua pole pole, min haithu, kwa namna ambayo la ya'lamuna, hawajui kwamba wanachukuliwa, wao wanakwenda tu. Haipo hata katika maradhi. Kuna maradhi mengine yanamuua mtu kidogo kidogo, ziko sumu zinaitwa slow poison, nazo unapewa inakuua kidogo mpaka inakumaliza. Unafika umri fulani, basi unakuwa tena vitu vyako vishaharibika vyote kidogo. Alafu kuna ile sudden death, kifo cha ghafla. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumzia istidraji, kwenda na wewe taratibu, hatua kwa hatua mpaka kumaliza. Wa umli lahum, na nawapa muda, nawajazia wakati. Amla yumli, nawapa muda, ndio imla. Imla ni ile ile vile vile ya kuandika. Unaambiwa bwana, na dakika 10 wewe umeshaandika kitu fulani. Wa umli lahum, na nawapa muda. Inna kaidi, hakika mkakati wangu, matinu, ni imara. Mkakati wangu mimi Mwenyezi Mungu anasema ni imara, mpango wangu niliouweka mimi hauyumbi, madhubuti. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Siku hizi kaidi, mkakati wangu, tunatafsiri hivyo. Inna kaidi, hakika mkakati wangu, yani mpango wangu, matinu ni imara kabisa, unakwenda hauharibikiwi, taratibu, pole pole. Kwa sababu sisi ndo tunaathirika na wakati, tunaona jambo limechelewa nini, lakini kwa Mungu halichelewi jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu haathiriki na wakati. Zama zote ni zake, ulimwengu wote ni wake, tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo nakwenda nalo taratibu tu. Inna kaidi, hakika mkakati wangu, mpango wangu, matinu ni imara, hauharibikiwi wala hauyumbi. Kwa hivyo nakwenda nao polepole, nitamalizana nao. Awalam yatafakkaru, je ndo hawajatafakari? Awa, je ndo lam yatafakkaru, hawajatafakari. Awa ile wao pale manake ndo, je ndo hawajatafakari? Kama wangetafakari haya singewakuta. Hawakukaa wakatumia akili zao vizuri, wakafikiri, wakapima, wakatizama, wanajiendea tu kama wanyama. Nyuma akasema ulaika kal an'ami bal hum adall, kwa sababu mnyama hakupewa maarifa. Kwa hivyo kama hajatumia, alikuwa hajapewa halaumiwi. Lakini binadamu kapewa maarifa alafu akaacha kuyatumia, basi ikapotoka zaidi. Sasa wewe unalala na njaa na pesa unazo na chakula cha kununua kipo, si mpumbavu? Yule ambaye pesa hana, chakula kinauzwa, akalala na njaa, si mpumbavu? Mpumbavu wewe uliokuwa chakula kipo na pesa unazo hujanunua. Sasa uliopewa maarifa usiyatumie, utakuwa wewe mpumbavu. Alikuwa hajapewa maarifa hawezi kulaumika kwa sababu hajapewa maarifa. Awalam yatafakkaru, je ndo hawajatafakari wakatumia akili zao vizuri kupima mambo? Ma bisaibihim min jinna, hana huyu mwenzao Muhammad majini yoyote kama wanavyosema wao. Wangetafakari vizuri, wangejua kuwa anazungumza kwa busara na hikma kubwa sana. Nimesema hili neno jinna Katika tafsiri lina maana mbili. Wako wanaotafsiri kwamba jinna wazimu, kwa maana ya junun, kwamba hana wazimu huyu mwenzao, na kuna jinna wanaotafsiri majini. Nimesema sana kwenye tafsiri yangu hili, mara nyingi nasema hivi, nilipata baadhi ya challenge kwa watu, lakini naona kila nikiwajibu wao ndio wanakosa sasa majibu, kwa sababu nawaambia nendeni kwenye sura Nas, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Aljinnati maana yake nini pale? Minal jinnati wan nas, kutokana na majini na watu. Kwa hivyo jinnati ni majini. Wale baadhi ya makafiri walikuwa wanaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majini anamjia, ndio Jibrili wanamuona jini, Mikaili wanamuona jini, Israfili wanamuona jini, wale malaika wao wanaona ni majini. Kwa sababu Muhammad ana majini anamshukia. Na kuna wakati kweli wamemuita majnun, wayaquluna innahu la majnun, na wanasema hakika yeye ni mwenda wazimu. Na wakati mwingine itikadi zao zilikuwa zinachanganya. Mwenda wazimu wao walikuwa wakiamini kuwa ana majini yamemharibu kichwa chake, ndio yale yale. Kwa hiyo mwenda wazimu na majini ndio kitu kimoja tu wanaona. Ndio maana ukitafsiri kwamba hana wazimu sawa, ukisema hana majini sawa, lakini inakuwa vigumu sana kuwaambia watu kwamba huyu ni mwenda wazimu wakati hajaokota jiwe kumpopoa mtu yoyote, hajavua nguo njiani, hajasema peke yake, hajapiga makelele, hajaonekana na uchafu wa mwili wala kula uchafu. Sasa unamwambia mwendawazimu, nani atakubali? Neno wale nao walikuwa hawajui kwamba wakisema huyu Muhammad mwendawazimu watu watawaambia he, mbona tunamuona na akili yake timamu? Mtu kaoa, ana watoto, anafanya kazi, anafanya biashara, ana watu wanazungumza nao, wanamwamini, wanamkubali, bado tunamuita mwendawazimu. Nani atakubali hoja hiyo? Kwani wale walikuwa wanataka waseme maneno yasiokubalika au wanataka waseme maneno yanayokubalika? Kwa hivyo inaelekea zaidi majini. Lakini tukizungumza hiyo, wakati mwingine watu wengine washazoea ile lazima kila wakati utafsiri mwenda wazimu, tena wanakuwa kama wanakasirika. Lakini haya ni maeneo ya tafsiri, unaweza ukapishana katika kusema, lakini muhimu ni kwamba walikuwa wanamtuhumu kwa ila mbaya. Hilo ndio jambo la msingi. Kama sasa mtasema majini, mtasema wazimu, ni vitu ambavyo havija zaidi. Wao walikuwa wanataka watu wamuogope, ana majini yule, ili wamkimbie, asiungwe mkono, ndio lengo lao. Haya bwana, basi mabi sahibikum, hana huyu mwenzenu, mabi sahibihim, hana huyu mwenzao. Hapa him ziko nyingine kum, anasema mabi sahibukum, hapa mabi sahibihim, hana huyu mwenzao. Tena kawa anawakera kuambia mwenzao au mwenzenu, maana wao mtaki, alafu anasema mwenzako. Ni kama vile kuna mtu anakutukana wewe, afu leo yule rafiki yako kakutukana sana, atakuwa rafiki yangu vipi anayenitukana? Lakini sasa anazidi kuambia huyu hamumtaki, lakini ndo mwenzenu, ndo rafiki yenu huyu, mtu wenu, anakutakieni kheri, nyie tu hamumtaki. Ma bi sahibihim, hana huyu mwenzao, min jinnatin, majini yoyote hana, au hana wazimu wowote ule, kama ndio tafsiri nyingine. In huwa, hakuwa yeye, illa nadhiru mubin, isipokuwa muonyaji mbainishaji. Anaonya na kubainisha, anaweka wazi mambo ili muweze kuyafahamu. Anaonya, anatoa tahadhari kwamba kama hamjaenda vizuri mtaharibikiwa, tena kwa ufasaha mkubwa sana. Na ile neno mubin, mwenye kubainisha, kuweka wazi kabisa. Maanake kazi kubwa katika kufikisha ujumbe ni kuweka wazi ukafahamika. Hili ndio tunapishana pishana sisi hata walimu. Anaweza kupatikana mtu mmoja akasoma sana, ana elimu nyingi sana, lakini ukimpa umma hawezi kufahamisha ukafahamu. Anatumia misamiati migumu, istilahi ngumu, hana mifano mepesi ya kuweza kumfikishia ujumbe mtu. Elimu nyingi anayo, lakini uwezo wa kuifikisha kwa umma anakuwa hana. Na wengine wana elimu kidogo, lakini wana uwezo mkubwa wa kufikisha kwa umma. Na wakati mwingine panatokeza tabia mbili, zote si nzuri. Yule mwenye elimu nyingi anamuonea choyo yule mwenye uwezo wa kufikisha.
Sasa hajasoma lolote ile, mjanja wa kusema tu ile. Ndio inakuwa hivyo. Na wakati mwingine na yule mwenye kuweza kufikisha ambaye elimu yake ni ndogo anaanza kujisifu, hao ndo wale mashehe hawana lolote. Umeona mshinda. Mashehe vilemba tu wale, hawana kitu. Kazi tutafanya sisi, anaanza kujisifu na kujitapa. Yote sio. Yote sio. Vipaji anatoa Mwenyezi Mungu. Juhudi tufanye sisi. Ukishakujijua huna uwezo wa kufikishia umma, fanya lile unaliweza. La kumfundisha mtu mmoja mmoja, la kufanyaje, la kutoa maelekezo, kuandika, Na ukijiona una uwezo wa kufikishia umma, ufikishie umma, lakini usimdharau yule ambaye hana uwezo wa kufikishia watu ujumbe. Basi mkienda namna hiyo hamtagombana. Lakini hili kidogo lipo tatizo, na inakutokea mikwaruzano baina ya watu katika kipengele kama hichi. Mimi nimeyaona sana na nina uzoefu nayo sasa, kwa sababu mimi ni mmoja katika watu ambao tunafanya sana kazi kwenye vyombo vya habari. Sasa nafika mahala kunafanyika mialiko siku hizi ya watu wanatakiwa waende, ikipitia kwenye taasisi fulani jina langu halipelekwe. Wanapelekana hao wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Yule si mnamsikia kwenye habari, sinatosha. Inakuja kitu fulani hivi katikati, lakini ni mambo yanakwenda yatakaa sawa, yanakwenda yatakaa sawa, Lengo ni kujenga Uislamu, sio kwamba labda tubomoane wenyewe kwa wenyewe au tutambiane. Hakuna haja ya kutamba, sisi tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, Haya bwana. Awalam yandhuru, je, ndo hawajatizama? Awa kairudia tena, je, ndo lam yandhuru, hawajatizama fi malakuti samawati wal ardhi, katika mamlaka za mbingu na ardhi. Watu watizame kwa ajili ya kutafakari. Hii dunia tunaojifanya kuwa ni yetu na tukatamba, kuna vitu vingapi vinatushinda humu dunia? Vingapi? Tetemeko la ardhi likija tunashindwa kulizuia. Kubwa wanaolifanya wataalamu ni kutabiri tu, inatarajiwa tarehe fulani kutakuwa na tetemeko la ardhi litakalo kudumu kwa dakika kadhaa, maeneo yatakayoathirika ni kadha wa kadha, tunashauri kadha wa kadha, lakini kulizuia tetemeko hawawezi. Vimbunga, kuchafuka kwa bahari huko, ukame, mvua. Zaidi ni kusema tu yatatokea, ndo ujuzi wetu mkubwa. Na wakati mwingine yanatabiriwa na hayatokei, na wengine yanatokea na hawajayajua, yanakuja ghafla. Lakini kuyadhibiti ndio jambo ambalo haliwezekani kabisa mpaka sasa duniani tu. Acha sasa huko juu tena angani huko ndio usiseme, hatuna lolote la kufanya. Wanakwenda, wanatizama, wanarudi, wanapima, si wanakadiria, wanafanyaje, lakini bado mengi sana yanahusu angani mwanadamu kashindwa kuyadhibiti. Asi Mwenyezi Mungu anasema walam yadhuru, ndo hawajatizama fi malakuti samawati wal ardhi, katika mamlaka za mbingu na ardhi. Wama khalaqa Allahu min shay'in, na alichokiumba Mwenyezi Mungu chochote kile wakitizame, chochote alichokiumba Mwenyezi Mungu akakitizame. Kaumba vitu mbalimbali, kaumba viumbe vidogo vidogo vinashangaza, kama lile tandu lilivyoumbwa na miguu yake ile na kutafuna mbele na nyuma, mikasi miwili anayo yule. Kamtafakari ule uone vitu vilivyomo mle ndani, hatari. Kuna mnyama mmoja kule maeneo ya Tabora wanamuita karungu yeye, ni kama panya lakini ana miba kama ya nungunungu. Wanyama kama simba, chui, fisi wakizidiwa, wakiwa na njaa wanafikiria kumla kwa sababu wanamfikiria ni panya. Ana uwezo yule jamaa wa kujizonga kama vile jongoo anavyojizonga wote, anajikusanya pamoja, alafu anageuka kitu kama mpira tu, linakuwa kama doriani, kwa sisi tunajua doriani. Alafu anatunisha ile miba yake, aweza kukaa hivyo saa nzima, macho tu anafumbua jicho hivi, anaona mazingira, bado ngoma, anabaki vile vile.
Basi wale fisi, chui, simba wanamwacha, hawamwezi. Akipeleka mkono tu mwiba mpaka wanaondoka na kwenda zao. Alafu yeye ndo anajizongoa huyo, anatafuta kichochoro. Ukimtafakari yule jamaa, wasema hapa Mwenyezi Mungu bwana, kumfudhi yule nungu nungu wanaitwa pia. Kamuumba Mwenyezi Mungu kiumbe kidogo sana, lakini kampa ulinzi, anajilinda vizuri sana. Na mara nyingi wakati wa baridi baridi wale ndio wanakuja wanasogea mpaka kwenye vijiji. Unamwona sana pita. Na hana ugomvi na binadamu kabisa. Yeye anakula zake vidudu vidudu na nini. Ana miba. Sasa ukitafakari kwenye viumbe, wama khalaqallahu min shay'in, chochote kwamba Mwenyezi Mungu tafakari yako mambo utayapata ndani yake. Ubingwa mkubwa alionao Mwenyezi Mungu kufanya mambo. Wa ana asa, na kwamba huenda an yakuna iwe kad iqtaraba ajaluhum, imeshakaribia ajali yao au mwisho wao umeshakaribia. Watu hawa wanaokupinga we Muhammad, ushakaribia mwisho wao. Ajali wakati mwingine tafsiriwa mwisho, likulli ajalin kitab, kila mwisho una maandiko, na pia kila ajali inawezekana ishakaribia. Nani anajua mwisho wake lini? Mwenyezi Mungu maksudi kaufumba ule mwisho wa kila mtu, ili we kila siku we kazi yako kusema wakati wote mimi naweza nikaondoka, wacha nifanye mambo ya kheri. Ndio ile hadithi inakumbuka zamani tulikuwa tunaisoma kwenye vitabu, si kama Bamricho utakumbuka, kulikuwa na mtu mmoja mnene sana, mnene kweli kweli, kama ule mlango utaufungua nusu, mmoja umefunga hapiti. Akawa anajaribu kutafuta dawa ya kukonda, kila anapokwenda hapati dawa za kukonda. Mwisho akaambiwa kuna mganga mmoja kijijini huko hodari sana wa matibabu, nenda. Basi akaenda mganga wa kienyeji. Yule mganga alipoingia tu pale kwake akaambia, wewe umekuja kutafuta dawa ya unene kupungua? Ah, ngoja nikutizamie. Akaangalia kwenye vitabu vyake, akapiga maramli ya uongo uongo. Akaambia, sikiza bwana, wewe usihangaike kutafuta dawa. Mwakani tarehe kama ya leo utakuwa unazikwa. Kwa mujibu wa vitabu hapa inaonekana mwakani tarehe kama ya leo utakuwa unazikwa, shakufa. Kwa hiyo bwana, wewe usinisumbue mimi wala usije ukanihangaisha kutafuta dawa la nini, nenda kahangaike. Huyo jamaa akarudi akaanza kufikiria, akaanza kufanya ibada, anatoa sadaka, anafikiria ndo nakufa mie na nini Anafunga mawazo kede kede. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka ikafika tarehe kama ile, akajiona bado hajafa. Mshenzi yule mganga bwana. Siku ya pili akamwamkia. Asubuhi ikafika pale. Kufika, we mwongo mkubwa, umesema tarehe kama ile nitakuwa nishakufa, mbona jana imepita niko haya? Akamwambia, usinifanye zogo. Pana kioo pale ukumbini kikubwa hivi kwenye dressing table. Akamwambia hebu kajitizame. Kwenda kujitizama pale kabakia kama hiyo nguzo. Mara mbili ikishapungua. Akaambia kwa dawa yako kukutisha tu. Unaona ushapona, sasa nipe pesa zangu, nimekufanyia kazi kubwa sana wewe kukonda. Kad iktaraba ajaluhum, ajali yao imekaribia, kifo chao kishakaribia, wasibweteke. Na mtu akishakujua kwamba hali yake ishakuwa mbaya, anakuwa siku zote ana mawazo matafrani, mimi ndo siponi tena, lile peke yake linamla. Ndio maana watu wenye magonjwa sugu kama kensa, ukimwi, unaona hawanenepi, sio kwa sababu tu yale maradhi na yale mawazo. Lini mie yatanipeleka madubwana haya? Lini mie? Kumbe kama angetulia pengine anaweza akaishi, wale wazima wakaporomoka, ye bado akabaki anadunda. Wala asijitie mawazo. Wa ana asa, na kwamba huenda yakuna iwe kad iktaraba ajaluhum, imekaribia ajali yao. Fa bi ayi hadithin, basi kwa mazungumzo yepi baadahu, baada hii Qur'ani, yu'minuna, wataamini. Qur'ani inaleta hoja mbalimbali ili watu waweze kuamini. Tena kuna mazungumzo gani yatakayowafaa hawa wakajenga imani ikiwa hii Qur'ani haijawasaidia? Fa bi ayi hadithin, basi kwa yepi mazungumzo baadahu, baada hii Qur'ani, yu'minuna, wataamini hawa? Tuseme vipi mpaka waweze kuelewa?
Qur'an imekutana na watu wakaidi, watu wabishi kweli kweli, wanaelezwa kwa ufasaha, wanajengewa hoja, lakini wao wanamtizama Mtume sallam kwa dharau. Kwa nini awe yeye ndo anayetuambia maneno haya? Kwa nini achaguliwe yeye na Mwenyezi Mungu? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kiburi kinawaharibia. Na wengine wanafuata mikumbo, na wengine wanalazimishwa. Fa bi ayi hadithin ba'dahu, basi kwa yepi mazungumzo baada ya Qur'ani yu'minuna, watakuwa wanaamini hawa. Man yudlilillahu, anayeachiwa na Mwenyezi Mungu kupotoka, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoza, wa kumuongoza hayupo. Man yudlilillahu, anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka, fala hadiya lahu, wa kumuongoza hayupo, hakuna wa kumuongoza. Wayadharuhum, na anawacha, fi tughyanihim, katika uasi wao, yamahuna, wanababaika. Wazee wa zamani wanasema wanahemkwa, Kiswahili cha kishamba kuhemkwa. Kuhemkwa kama vile mtu kaona ngoma hatulia, anatoka naifuata huko, moyo unadunda, naye anataka lazima acheze. Na unaona hemkwa na hii ngoma eh? Lakini maksudi yake kubabaika. Wayadharum, na anawacha, fi tughyanihim, katika uovu wao, yamahuna, wanababaika, hawajui la kufanya. Mara wameshika hili, mara wameshika lile, mara leo wamesema hivi, kesho wamesema vile. Mara watasema mshairi, mara watasema mchawi, mara watasema mwenda wazimu, mara na majini, mara kuhani. Alimradi akutuka naye hakuchaguli tusi, na hayakamatani kabisa. Akiwa mwenda wazimu atakuwa vipi mshairi? Kwani mwenda wazimu anatunga mashairi? Mashairi anataka akili. Sisi wa kawaida na akili zetu wengine tunashindwa kutunga hayo mashairi. Kwani kila mwenye akili anatunga shairi? Mtunga shairi ni mtu mwenye akili maalum ya kupanga maneno na mizani. Sasa utamwitaje mwenda azimu alafu utamwita mshairi? Yanakaa vipi pamoja hayo? Nikisema yule tajiri mkubwa sana, omba omba sana yule jamaa. Akisha kuwa tajiri anakuwaje omba omba? Omba omba hawezi kuwa tajiri na tajiri hawezi kuwa omba omba. Ni sifa ambazo hazikai pamoja. Sasa lakini ndio ile mtu akutuka naye akuchagulii tu. Anasukuma tu, hayana mpangilio, hajafikiriwa. Mara shairi, mara majnun, mara sahiri, mara kahini, mara mchawi, mara mganga, mara mshairi, mara mwenda wazimu, mara anafundishwa na mtu. Ni kwa sababu washamchukia, basi wanajisemea lolote lile. Na ndivyo ilivyo binadamu, akikuchukia lolote lile linalomjia, kwa sababu chuki inaondoa maarifa. Ukishakuchukia kitu, Mungu anakupokonya maarifa juu ya kile kitu. Unakuwa huna maarifa, wewe unachukia tu. Haina muongozo chuki yako, unajisemea tu. Haya bwana. Yasalunaka ani saati, wanakuuliza kuhusu saa ya kiyama au saa ya kumalizika ulimwengu, itakuwa lini hiyo? Ayana mursaha, lini kutia nanga kwake au lini kukoma kwake. Asili ya mursaha ni kutia nanga. Kutia nanga maana chombo kama kimesafiri, kimeshafika mahala sasa hakitaki kuondoka, kinashusha kamba iliyofungwa na chuma kizito au mawe mazito ili kisiweze kuondoka pale kwa nguvu ya upepo au ya maji. Ndio nanga, mursa. Na Mursi ni mtia nanga. Alikuwepo kiongozi mmoja kule Misri aitwa Muhammad Mursi. Muhammad mtia nanga. Ye majina yakitamkwa Kiarabu unaona mazuri, akitafsiriwa Kiswahili yanakukera. Arsa yursi, kutia nanga, mursa. Sasa lini kitatia nanga? Maana yake lini kitafika kutia nanga? Maana yake chombo ndo kishafika hapo, mshuke. Sasa unakuuliza saa itatia nanga lini? Yaani saa itafika lini? Na zile saa za zamani za ukutani zile, alafu zina mnyororo, alafu kuna kitu cha duara, nayo ile inaitwa nanga ya saa.
Ikisimama hivi kwa makelele linacheza cheza, linakwenda huku na kurudi huku, linakwenda huku na kurudi huku. Mpaka leo majumba mji mkongwe mengine bado wanayo na baadhi ya misikiti wanayo. Lakini zimeanza kupotea potea. Na ziko nyingine za kisasa kidogo, lakini kuna lile la zamani lina manamba ya Kirumi. Ufunguo wake ule kuutia saa nzima ule, ile kamani yake kuzungusha kule nyuma, mpaka mkono unachoka, mtu anafanya nanga. Ile nayo inaitwa nini? Inaitwa nanga. Lakini makusudi yake itasimama lini? Kwa hivyo wanakuuliza, yasalunaka ani saati, wanakuuliza kuhusu saa ya kiyama, ayana mursaha, lini kutia nanga kwake, lini itasimama. Qul, sema, innama ilmuha inda rabbi, hakika elimu yake saa hiyo iko kwa Mola wangu, mimi sijui mambo hayo. Siye leo uanzisha ulimwengu wala siye nitakayomaliza. Sijui siku gani ulianza na sijui siku gani utamalizika. Hizo si katika elimu zangu, ni elimu yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na hakutaka kunambia wala hakutaka kumwambia kiumbe yote. Inna Allaha indahu ilmu saa, iko kwake elimu ya saa ya kiyama Mwenyezi Mungu. Hata hajataka kutaja kwamba kataja alama, yatatokea haya, yatatokea haya, mtayaona. Basi firimbi ya mwisho ya kumalizika ulimwengu hakuna anajua lini itapulizwa. Qul, sema wajibu, innama, hakika si penginevyo, nakwambieni, ilmuha, ujuzi wake hiyo saa, inda rabbi, uko kwa Mola wangu Mwenyezi Mungu ndio anajua habari hizi, sio mimi, wala msinidadisi wala msinihoji, si yangu haya. Hii ni ghaibu, kaihifadhi Mwenyezi Mungu. La yujalliha liwaqtiha, haidhihirishi kwa wakati wake, illa huwa, isipokuwa yeye. Haidhihirishi, haichomozeshi, haitokezi kwa wakati wake isipokuwa yeye mwenyewe. Akitaka sasa wakati fulani au akitaka kumdhihirishia mtu atamwambia, lakini hakuna anayejua zaidi yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Thaqulat fi samawati wal ardi, imekuwa nzito hiyo saa katika mbingu na katika ardhi, kujulikana kwake imekuwa nzito. Kagua utakavyokagua, nenda utakakokwenda, huwezi kuijua saa ya kiyama. Nzito, hakuna kiumbe anaweza akabeba maarifa hayo. Ni sawa sawa na ng'ombe aliyenunuliwa karibu na Idi, hajui atachinjwa saa ngapi. Mchinjaji ndo akapanga. Au kuku kaletwa zawadi, basi hajui atachinjwa saa ngapi, bwana Tahir. Mchinjaji ndo alopanga, yeye hana maarifa hayo. Na sisi ndio tulivyo katika ulimwengu, hatujui tutakufa lini wala hatujui kiyama kitasimama lini. Mwenyezi Mungu katutia ujinga huo kwa maksudi ili tujitambue katika ulimwengu, tupunguze kutamba. La taatikum, haitakufikieni hiyo saa ya kiyama, illa baghta, isipokuwa ghafla, kwa kushtukiza. Watafadhaika. Wanufika fi suri fafazia man fi samawati wa man fi al-ardi, litakapopulizwa baragumu la kiyama watafadhaika walioko ardhini na walioko mbinguni. Tayari mambo namna kama hiyo. La taatikum, haitakufikieni saa hiyo, illa baghta, isipokuwa kwa kushtukizia, yani ghafla. Yasalunaka, wanakuuliza wewe Muhammad, kaannaka hafiyun anha, kama kwamba wewe umeizingira hii saa, unaijua, una maarifa nayo. Na wengine wametafsiri kama kwamba wewe unapupa na hii saa, unaitaka sana we kuijua. Mtume wala hana habari, yeye anafanya yake tu. Qul, sema, innama ilmuha inda Allahi, rudi ya kusema hakika elimu yake kwa Mwenyezi Mungu, walakin akthara nasi la ya'lamuna, lakini wengi wa watu hawajui ukweli huu. Qul innama ilmuha inda Allah, sema hakika si penginepo elimu yake kwa Mwenyezi Mungu, walakin akthara nasi la ya'lamuna, lakini wengi wa watu hawajui ukweli huu. Qul, sema, la amliku li nafsi naf'an wala dharran, Sema similiki kwa ajili ya nafsi yangu manufaa wala madhara. Manufaa na madhara yote yanamilikiwa na Mwenyezi Mungu. Bila shaka napenda ninufaike na sipendi nidhurike, lakini sina mamlaka juu ya mambo hayo. Yote ni mamlaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, pamoja na utume wake. Lakini kuna maeneo ni mambo ya Mwenyezi Mungu na kuna maeneo ni mambo ya kiumbe. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu ya kumiliki manufaa yote na madhara yote. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, sema similiki kwa nafsi yangu manufaa yoyote wala madhara yoyote, illa ma sha Allah, isipokuwa alichokitaka Mungu kinifike. Kama ni manufaa kitanifika, kama madhara itanifika. Na hiyo ndio tauhidi halisi kabisa, na anaambiwa aitamke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza yeye, halafu sisi tena tuna namna gani ya kuacha kusema maneno namna hii? Na si vile hatumiliki manufaa wala madhara kwa nafsi zetu, isipokuwa anachotaka Mwenyezi Mungu ndio kitakachokuwa. Walau kuntu a'lamul ghaiba, na kama ningekuwa ninajua mambo ya siri za Mwenyezi Mungu, ghaibu, kesho itatokea nini, hapa patakuwa nini, baadaye itakuwa nini, ningekuwa ninajua hayo, lastakthartu min alkhairi, bado ningekithirisha kufanya mambo ya khairi, ningeongeza zaidi kufanya mambo ya khairi kama ningejua jambo hilo, wala nisingejisifu. Maana sisi hapo ukiwa na information kidogo, sisi watu wengine tunazo taarifa, unaanza kutamba na nini, unakaa kitako eh? Pesa zangu zishaingia, wataniletea, sina haja kuhangaika. Unakaa kitako unalala eh? Ukipata taarifa unazidi kuringa. Yasema hata kama ningejua mambo ya ghaibu, basi nisingebweteka wala nisingeringa wala nisingefanya kiburi, ningezidi kufanya mambo ya kheri. Na sisi ndio mashaka yetu. Sisi ukishakuwa na elimu kubwa unapunguza utendaji. Ukishakuwa na cheo kikubwa unapunguza utendaji. Ukishakuwa unakubalika sana na jamii unaongeza maringo. Tena unatizama, unapita mahala hivi utoi salamu, afu unatazama watanisalimia wanisalimia. Utoi wewe salamu, unapita. Ah, shekhe, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Afu unajifanya uko busy hivi eh? Kumbe unatakiwa na wewe wakati mwingine watu wameshughulika na mambo, watolewe salamu, wachangamkie. Ule ukubwa usiuweke sana kwenye kichwa. Ukiujaza kichwani ukubwa utakuletea kiburi, utakuletea maringo, kujiona, dharau. Pambana nao siku zote. Watu wakikutukuza, ongeza heshima kwao, ongeza unyenyekevu. Sio watu wanakupandisha lifti na wewe unabweteka, utafika mpaka wapi? Mbinguni. Wanakunyanyua tu, wanakunyanyua tu, na umekaa hatari mpaka mswaki utataka upigishwe. Si una pesa? Sasa hivi wazungu wametengeneza mashine chooni, akishakumaliza kujisaidia anakwenda kukaa mahala, anabonyeza, linakuja kono na maji linamsafisha. Hata anaona tabu kupeleka mkono wake. Wanatua vidole na mashine. Na mtu akipata pesa atataka awe anatawazishwa sasa mwisho. Tutarudi utotoni. Mama yako ndio alofanya kazi hiyo, unataka tena watu wengine wafanye kazi hizo? Wama masani yasu, wala lisingenigusa baya lolote. Ile anasema kama ningekuwa najua ghaibu, kama homa inakuja hiyo malaria, nasema na sikiliza wewe malaria, mimi nishakujua unakuja kesho kutwa nataka kuniingia hapa. Kaa pale, kaa pale mpaka nitakapokuondoa. Ningefanya hivi. Mimi sijui, kwa hivyo na mimi naumwa, nakosa pesa. Ningekuwa najua kwamba baada ya siku 7 nitakuwa sipati pesa, ningeanza kudunduliza kabisa. Ikifika siku ya angalau na kijisenti. Wama masani yasu, na lisingenigusa baya. In ana, mimi si lolote, illa nadhirun, isipokuwa muonyaji. Ndio sifa yangu kubwa, na waonya watu wasifanye mabaya wakaja wakaadhibiwa kwa madhambi yao. In ana, si lolote mimi. Ile in bi maana ma nafia, ma ana, kwa dalili ya istithnai ya illa kule mbele. Hizi in ziko in mukhaffafa min inna, iko in yenyewe sasa shartia, iko in hii hapa bi maana ma nafia, in ya hapa ma, na dalili yake kubwa ni kuja illa mbele yake. In ana illa, ay ma ana illa, sio mimi isipokuwa nadhirun, mwonyaji, wa bashirun, na mtoa bishara. Naonya mabaya yasifanywe, na natoa bishara watakaofanya mema watafaidika.
Nahamasisha watu watende mema na nawakataza watu waache maovu. Hizo ndo kazi kubwa za nabii yoyote na mtu yoyote anayefanya kazi ya dini. Kazi za msingi ni hizi mbili, nadhirun wa bashir, kuonya baya lisifanyike na kuhamasisha jema litendeke. Sasa ukimwona mtu anafanya kinyume chake, anahamasisha mabaya na anaonya mema, huyo hafanyi kazi ya Mwenyezi Mungu, anafanya kazi ya shetani. Na wengine wanaelemea kwenye idara moja zaidi, anaonya tu, hahamasishi. Hasimlaumu sana, lakini nashauri wakati mwingine aingie kidogo kwenye hamasa, kwa sababu kuonya ni moja katika kazi, anaifanya kazi lakini anafanya kazi idara moja. Tunasema kule mpirani yeye guu lake moja tu, kama la kushoto ndio hilo hilo, ukiweka mpira mguu wa kulia linakuwa kama gogo, ule mguu la kulia haliwezi kufanya chochote. Mchezaji huyu kidogo anakuwa na kasoro, lazima angalau anaweza kutoa pasi japo kwa ule mguu mwingine, kama hawezi kupiga mashuti na makona manini, japo pasi ule mguu wa pili nao ufanye kazi. Unakuwa kama umekatika bwana. Na mwingine kazi yake kutoa bishara tu, mawaidha yake ya kufurahisha tu na matumaini tu, mwanzo mpaka mwisho, siku zote. Hatumkatazi, anafanya kazi nzuri, lakini tunashauri kidogo na upande wa pili au tizama. Au wakati mwingine mnazijua tabia za watu. Kuna wakati mwingine mnapanga hivi, kama mfano kwenye jitimai tunasema wahadhiri wengi, mnajua huyu kazi yake kuja kutisha sana, basi akimaliza yeye aingie kwa kutoa matumaini. Isiwe tena anatoa mawaidha saa nzima watu wanatetemeka, alafu anakuja wa pili ndo anawaliza kabisa, anakuja watatu anawafanya waondoke. Mnapunguza kidogo makali eh? Na wewe unatoa bishara sana, mnamleta kidogo na mwingine wa maonyo hivi mpate balance, kwa sababu hizi kazi zote mbili zinafanyika katika dini. Nadhirun wa bashirun, mimi ni mwonyaji na mtoaji bishara. Liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Lakini kama watu hawana imani, maonyo na bishara hizi hazitofanya kazi ndani nafsi zao. Wawe watu ambao wanazo imani. Kwa hivyo chembe ya imani ndio inayokuwashia moto wa mambo haya. Lazima uwe na imani, alafu ile bishara na maonyo itafanya kazi. Tufike hapa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.